Mengi yamezungumzwa, mengi yamesemwa kuhusiana na mahusiano kati ya meneja wa Diamond Platnumz SallamSK pamoja na msanii wake Diamond Platnumz. Watu imefika stage wakaanza kusema kwamba wawili hawa bana wako poa, kila mtu anafanya mambo yake. Ikafika stage mpaka SallamSK akahusishwa kwenda Konde Gang, kwa sababu ni muda mrefu sana hatujamuona SallamSK akiwa na Diamond Platnumz kwenye movement za aina mbalimbali, shows wapi na wapi, hatujamuona.
Ehe.
Hivyo tukawa na hoji, jamani, imekuwaje SallamSK? Sasa design kama vile ukweli umefahamika, na hata kama walikuwa na tatizo ni kama vile imesovika hivi Sarafina.
Yeah, na kama utakumbuka Sallam mwenyewe kwenye interview yake pale Mjini FM alisema kwamba yeye alikuwa busy sana na mambo ya radio, ndio maana akawa hayuko busy sana kule upande wa pili, na simu zote ambazo alikuwa anatakiwa kuzikamilisha yeye alikuwa anazipiga kwa Babu Tale, like Babu Tale kuna hiki na hiki na hiki, kwa hiyo Babu Tale anasimamia.
Aha. Yeah. Okay.
Lakini pia unaweza ukasani labda anajitetea tu ila hawako sawa na nini, ila hii video imekuja kuthibitisha kwamba wako poa sana tu.
Wako poa. Yes, kupitia Instagram account ya Wasafi TV walikuwa wameshare video kwa sababu tunaenda tarehe 31 kufunga mwaka na kufungua mwaka 2023.
Cheers.
Cheers, Diamond Platnumz na Zuchu anatarajia kuwa na show pale Ramada Hotel jijini Dar es Salaam. Sasa kupitia video hiyo ya Wasafi TV inamuonyesha SallamSK akiwa na Diamond Platnumz wakiwa kwenye planning za namna gani ambavyo setup nzima ya show itakavyokuwa, arrangement ya watu, jinsi ambavyo hivyo itakavyokuwa. So nikasema kumbe mambo bwana yaliongeleka ongeleka tu, lakini watu wako poa bana. Hata kama
Unaweza ukakuta labda hawakuwa poa ila wameamaliza.
yeah, inawezekana.
A na B yote majibu.
A na B yote majibu.
A na B yote majibu mzee wangu. Kwa hiyo kama Sallam amemalizana na Diamond kutokana na maneno yalivyokuwa na nini, unaweza ukapicture tu wewe mwenyewe baada ya kufanya kitu fulani, ukaa peke yako, ukapicture tu ukaona kuna namna nitafeli. Ukayarudisha mahusiano kama mwanzo. Au anaweza kawa kweli alikuwa busy. Alikuwa busy na mambo yake.
Kama vile ambavyo alivyosema.
Yes. Yote yanawezekana.
Ya muda mrefu najua Diamond amefanya show za nje ya nchi, amesafiri sana, amefanya Mendes kwenye swala international anakuwa front sana, lakini hatujamuona kabisa kwenye zile purukushani purukushani.
Na tunamjua Mendes ni mzee wa show.
Mara mwisho alionekana kwenye 4.
Yeah.
Muda mrefu umepita since SallamSK kuwa na ukaribu na Diamond Platnumz, hata kuonekana tu kwenye video, hata zile mahusiano fulani hivi kuwepo yalikuwa hayapo poa, yani walikuwa hawaonekani wakiwa pamoja, mpaka watu wakaanza kuhoji kwamba kuna kitu hapa sio bure, kwa sababu huu mbali ambao mko nao sasa hivi sio wa kawaida jamani.
Sema. Na mimi huwa naiamini sana Instagram. Yaani ukiona maneno yanazungumzika Instagram, fanya uchunguzi wako.
Kwa asilimia kubwa waga ni kweli, na watu waga wanayasolve kabla ya kufika mwisho.
Ni kweli kabisa. Ehe. So Instagram, don't lie my brother.
Instagram ilianza kusema
Ikienda viral, hiyo sio ya uongo.
Instagram ilianza kusema Harmonize anaondoka WCB, watu wakabisha hawezi kuondoka. We, aondoke WCB. Nani kasema? We, Harmonize tunamjua sisi aondoke WCB. At the end of the day kikawepo wapi?
Instagram ilisema Rayvanny na Paula ni wapenzi.
Rayvanny na Paula ni wapenzi.
Mna hata ukaribu hatujawahi kuuona, zile boom.
Mwisho wa siku
Hawa hapa. Instagram ilisema Zuchu na Diamond ni wapenzi. Watu hamna, boom, mtu kamuita mtu mke wake.
tukabisha hamna, haiwezekani. Huyu mtu na mfanyakazi wake hawawezi kuwa kwenye mahusiano na nini na nini.
You understand? So Instagram ni platform fulani hivi ya kuwa nayo makini sana. Ukiona kitu kimeenda viral, kifuatilie kwa umakini. Hata matokeo yake yakija, iko vile, ujue watu waisha solve. Instagram don't lie bro.
Aweza na hizi information za watu kugombana hichi na hichi kutokea mara nyingi huwa zinatoka kwenye source wa ndani kabisa. Unafikiri kwamba zinatoka mbali? Ni watu wa ndani.
Afu sio ndani nilivyokuja kugundua kwamba kuna mtu mwingine yani labda anaweza kawa rafiki yako Ricky. Alafu ukakuta story zako zinatoka exactly kama zilivyo. Unajiuliza nani kasema? Kumbe rafiki yako wa karibu anavujisha kwenye peji za udaku.
Yeah.
Anawaambia hivi na hivi, unakuta wanaandika mbona kweli? Mbona kweli? Hadi unashangaa zimefikaje? Kumbe ni watu wa karibu yako ndo wanazivujisha.
Watu wa karibu, unajua kila mtu ana mtu wake wa karibu. Yaani mimi na wewe hapa Sarafina inawezekana tukawa karibu, lakini wewe ukawa na mtu wako pia wa karibu.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu ana mtu wake ambaye anamwamini.
Ambaye namuamini.
Huwezi kushare kukaa nacho kitu moyoni bwana, utasema tu bwana hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Na binadamu tumeumbiwa kusahau bwana.
Yule naye ana mtu wake karibu naye.
Naenda kumwambia mtu akaribu, "Hey, mwenzangu ile iko hivi." Kwa mwisho wa siku unakuja kushtukia kwamba story imekuwa ni kubwa, kila mtu yuko nayo na unajiuliza, hii imetokaje story? Kumbe ni watu wako wenyewe ambao uko nao kila siku ndio ambao wanasambaza hizo story.
Imefikaje?
Ni kawaida sana information huwa zinasambaa katika mfumo huo siku zote.
Yeah. SallamSK, Diamond Platnumz, si tunafurahi kuwaona pamoja kwa sababu Sallam huwezi kupinga ni mtu ambaye ametupelekea kimataifa msanii wetu. Kwa asilimia kubwa yeye ndo amepigana kumpeleka kijana wetu kimataifa.
Yeah, Diamond
Kama unakumbuka ile kolabo ya kwanza, ile ngoma tulikuwa tunasikiliza hapa ni Number One. Number One remix na Davido.
Remix.
Sallam ndo aliipigania ile mzee baba.
Hizi sasa kina Marehemu Ruge bana. Sallam alikuwa bado hayuko active hivyo.
Sallam naye alikuwepo mzee wangu.
Alikuwepo lakini mtu ambaye aliplay nafasi kubwa sana story za chini ni Marehemu Ruge pia. Kwa sababu sikiliza basi, by that time David alikuwa amekuja Tanzania kwa ajili ya Fiesta.
Sasa mimi hizo za chini huwa siendi nazo hizo.
Kwa hiyo unaweza kuona nani ambaye alimleta, alikuwa anaweza kumfungia kwamba usifanye hivi, usifanye hivi, inawezekana kabisa.
Fiesta ya. Kuna kuchukua kuwasiliana kwa sababu kwani anafanya naye bure? Anamfungia vipi? Yaani mimi namtafuta Davido nafuata terms and conditions za kwake.
Ilifanywa hapa sawa, ilifanywa hapa hapa Tanzania na kila kitu kikakamilika.
Unataka uniambie alifanya bure? Unataka uniambie alifanya bure?
By that time ukisikiliza hata jinsi ambavyo Diamond anamuexplain Marehemu Ruge, ni mtu ambaye alikuwa na mtu wake karibu na alikuwa na support sana. Yaani ni kama vile alikuwa ni kama manager wa chini chini. Kuhakikisha kwamba oya, pita hapa, nenda hapa, nenda hivi, fanya hivi.
Okay, yule alikuwa anapenda muziki ujue.
Na wasanii wengi wamekuwa wakitoa ushuhuda kuhusiana na Marehemu Ruge. So big shout out kwake pia, na Mwenyezi Mungu amrehemu mahali pema peponi.
Yeah, rest in peace. Oh yes.
Yeah, so ndio hivyo na
Sallam. Sallam. Mendes.
Sallam SK Mendes, Don Mendes na Diamond Platnumz.
Don Mendes. Kipara.
Wewe utafuta balaa.
Hiyo Harmonize ndo ana.
Wewe utafuta balaa. Masuala ya kipara mimi sijamuita.
Harmonize ndo anasema no matter what, thank you Kipara.
No matter what. Thank you Kipara.
Yeah. Yo, SallamSK, he's good with Diamond Platnumz. Na hiki ndo kitu ambacho tunapenda kukiona, au vipi?
Yeah, obvious, kwa sababu hivi unadhani kwamba ikiwa SallamSK ataacha kufanya kazi na Diamond Platnumz, ni nani ambaye ataathirika zaidi, Sallam mwenyewe au Diamond Platnumz?
Both ways.
How?
Kila mtu anamtegemea mwenzie kwenye biashara yake. Kwa maana yeye anategemea kumuuza Diamond kama content.
Kwani hawezi kutengeneza msanii mwingine akamuuza?
Sasa hiyo ni process nyingine. Ina maana anaanza alikotoka huko.
Okay.
Hiyo ni, yani both ways wataathirika.
Okay. Na ndio maana alisema kwamba mimi kwenda Konde Gang ni kama nimejishushia heshima.
Yeah.
Ndio maana yake hiyo sasa.
Hivi hiyo kauli ya kuiona na nilio Harmonize
Ndio nakwambia,
haijatolewa ufafanuzi.
na hajajibu chochote.
Aise, bora iache ipite. Sema navyomjua Makonde, kuna ngoma itakuja ina mistari hivyo.
Mambo ni mengi ya Sarafina.
Oh, mziki utakuja kutuua, mimi nakwambia siku moja.
Sema nimependa kuna kamani fulani hivi kametengenezwa hapa kati. Sema kupitia hizi video pia niona watu wanauliza, hivi huyu ndo alikuwa amelazwa huyu?
Mimi jana nilimuuliza ni Charming, nikasema hivi Diamond alikuwa anaumwa eh?
Alikuwa amelazwa tarehe 25.
Inawezekana kwa sababu hospitali ukienda wakikuona kuna namna ambavyo wewe unaweza ukajiona uko sawa. Wakakuona kuna namna ukienda hali ikichange utakuwa tofauti na ulivyo sasa hivi. Wanakupumzisha.
Kwa alipumzika alilazwa.
Sio kukulaza, atakuwa alipumzika.
Sio kulazwa.
Yeah. Ukiangalia tu hata ile video alipumzika.
Sababu watu wanahoji sasa, huyu ndio mtu alikuwa amelazwa huyu.
No, alipumzishwa yule.
Okay.
Navyoona.
Okay.
I've been there na nini.
Mbona amechachuka sana?
Sema watu mna maneno bana. Mwacheni Mondi bana, ana show yake, kwa nini alazwe sasa hivi?
Bwana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry and this is E-Trending ya Rick Media. Bye bye.